Hello mtazamaji, usibanduke, tazama tuwe wote mwanzo mwisho. Si kitu kibaya nilichokuandalia, bali ni kitu cha kutunza mwili wako. Unaweza ukawa hujui, lakini kupitia VamTv Online leo ukafahamu faida za bamia na hasara za kula sana kupitiliza bamia. Kwanza kabisa nianze kwa kusema karibu katika chaneli yetu ya VamTv Online. Hakikisha una subscribe ili kupata simulizi na mafunzo mbalimbali katika chaneli yetu ya VamTv Online. Bamia, tuanze hapo. Bamia ni mboga inayojulikana pia kama okra. Ina umbo refu la kijani na ndani yake kuna ute unaotokea inapopikwa. Bamia hupendwa sana katika vyakula vya Kiafrika, Kiarabu na Asia. Sifa za bamia: ina vitamini A, C na K. Ina nyuzinyuzi zinazosaidia mmeng'enyo wa chakula. Bamia husaidia afya ya moyo. Bamia ina madini kama magnesium na folate. Namna ya kula bamia kabla hatujaenda kwenye faida zake. Bamia kupikwa kwenye mchuuzi. Bamia kuchanganywa na nyama au samaki. Bamia kukausha na kusaga. Bamia kuliwa kama supu. Umeona? Watu wengi hupenda bamia kwa sababu ni lishe nzuri, husaidia mwili kuwa na afya bora kabisa. Basi bila kuchelewa, hizi ni faida 20 za bamia. Kwa haraka zaidi tutakwenda kuzifahamu. Faida namba 1. Bamia husaidia mmeng'enyo wa chakula kutokana na nyuzi nyuzi zilizopo kwenye bamia zinazoitwa fiber. Faida namba 2, bamia hupunguza tatizo la choo kigumu. Na faida namba 3, bamia husaidia kudhibiti kiwango cha sukari mwilini. Ulikuwa unajua? Hizi ni siri zilizopo kwenye bamia. Faida namba 4 kabisa, huchangia afya nzuri ya moyo. Namba 5, hupunguza mafuta mabaya mwilini, cholesterol. Faida namba 6, ina vitamini C inayosaidia kinga ya mwili. Faida namba 7, husaidia ngozi kuwa na afya nzuri. Hii ni kwa wote. Unaona? Faida namba 8, huchangia ukuaji mzuri wa nywele. Faida namba 9, ina vitamini A inayosaidia afya ya macho. Kama wewe unasumbuliwa na macho, basi bamia ni muhimu sana. Hata kwa siku 3 uwe unakula ama unakunywa supu yake, basi macho yako yataendelea kuwa imara vizuri. Faida namba 10, husaidia mifupa kuwa imara, kuwa na madini muhimu. Umeona? Mifupa ya mwili, kama unateseka na mifupa mwili kuwa hovyo, basi bamia itakusaidia. Faida namba 11, huchangia kupunguza uchovu mwilini. Wewe kama mwili wako always, hata ukilala ukiamka unajikuta umechoka kama umetoka kufanya makazi magumu Unaota sijui umekimbizwa, ukiamka tu unakuwa mchovu mchovu, basi bamia itakusaidia kula hata mara 2 kwa wiki, mara 3 kwa wiki, itakuwa poa kabisa.
Unaona? Faida namba 12, ina antioxidant zinazosaidia kulinda seli za mwili. Seli za mwili ni muhimu sana katika mwili, hivyo bamia inasaidia kuzilinda. Faida namba 13, husaidia mwili kupata maji kwa urahisi. Manake mwili unapata maji kwa urahisi kutokana na ulaji wa bamia ama unywaji supu wa bamia. Faida namba 14, hii ni kwa wajawazito. Huchangia afya nzuri ya wajawazito kutokana na folate iliyopo katika bamia. Lakini faida ya 15 kuhusiana na bamia, husaidia kudhibiti uzito kwa kuwa na calories chache. Kama wewe una uzito kupita kiasi, basi unashauriwa kula ama kunywa supu ya bamia, kwa sababu hii supu inasaidia mwili kufanya mmeng'enyo vizuri sana katika hali iliyo safi, na husaidia mtu kuenda haja kubwa kutokana na kile kilichomo ndani ya bamia. Kwa hiyo yale vyakula yanayosalia mwilini kujenga uzito mkubwa, basi huenda yanatolewa huko kwa haja kubwa. Faida namba 16, hupunguza njaa ya mara kwa mara. Wengi wenu mnaona, kwa hiyo minyoo itatoka huko. Hii ni faida ya 16, hupunguza njaa mara kwa mara. Kwa hiyo kunywa supu ya bamia asubuhi, hata kama ukisema upige pasi mchana, basi utapiga tu vizuri, kwa sababu itakusaidia usihisi njaa. Lakini kula ni muhimu kwa sababu kila mwili unajengeka, afya inakuwa sawa, lakini unakunywa pia supu ya bamia ili kulinda chakula usikule sana, basi ni vema afya yako ikaendana na kazi ambayo unafanya. Unaona? Faida namba 17, husaidia afya ya ini. Wale wa afya ya ini, basi afya ya ini huimarika na huzidi kufanya kazi yake. Ini huhusika kabisa I think kwenye mambo ya damu na mkojo ni figo, ya kuchuja mkojo ni figo. So afya. Faida namba 18, huchangia mzunguko mzuri wa damu. Hii ni faida ambayo ni nzuri kutokana na mwili wetu unahitaji damu izunguke vizuri ili afya iwe endelevu iliyojaa vizuri kabisa. Unaona? Damu isipozunguka vizuri, lazima kuna vitu havitaenda sawa, lazima utaugua sehemu katika mishipa, misuli. Hii inatokana na kuwa inasaidia mishipa, seli kuwa imara na ina vitamini ambavyo ni C, hulinda afya ya mwili. Faida namba 19, husaidia mwili kupata madini kama magnesium na potassium. Na faida namba 20, ni mboga rahisi kupikika na yenye virutubisho vingi sana. Hii ndio faida kubwa sana katika bamia. Hakuna kitu kilicho na faida kikakosa hasara zake. Unaambiwa bamia pia ina madhara yake endapo utakula kupita kiasi. Bamia ina faida nyingi kiafya, lakini kutumika kupita kiasi au kwa baadhi ya watu inaweza kuwa na madhara yafuatayo. Moja, kusababisha gesi tumboni. Bamia ina nyuzi nyuzi nyingi ambazo kwa baadhi ya watu husababisha kujaa gesi au tumbo kuuma. Hasara namba 2, kuharisha. Ukila bamia nyingi sana unaweza kupata choo chepesi kutokana na kiwango kikubwa cha nyuzi nyuzi zilizomo kwenye bamia. Hasara Pia kula kupita kiasi bamia kuongeza mawe kwenye figo kwa baadhi ya watu. Lina oxalate ambazo zinaweza kuchangia kutengeneza mawe ya figo kwa watu wenye tatizo hilo. Hasara nyingine ya kula bamia kupitiliza, kupunguza nguvu ya dawa za kisukari. Hii kumbuka, katika faida tunasema husaidia kupunguza kiwango cha sukari. Kama unaugua sukari basi inaweza kukusaidia, lakini wataalamu wanasema kutumia bamia tu isikufanye ukaacha kutumia dawa za kisukari kama unaugua ugonjwa wa kisukari. Lakini kama unatumia tu ni kujilinda na kuboresha mwili kuwa katika afya nzuri ya sukari. Lakini huku hasara yake inasema kupunguza nguvu ya dawa za kisukari. Bamia inaweza kushusha sukari mwilini, hivyo mtu anayetumia dawa za kisukari anapaswa kutumia kwa uangalifu sana. Unaona? Hasara nyingine ya bamia ni kwa mzio kwa baadhi ya watu. Wengine hupata muwasho, kuwashwa koo au vipele baada ya kula bamia. Unaona? Hiyo ni allergy kutokana na baadhi ya watu. Lakini hasara nyingine ya kula kupitiliza bamia ni hii hapa: kichefuchefu kwa matumizi kupita kiasi, hasa kwa watu wasiopenda ute wake au wenye tumbo nyeti. Unajua kuna wengine hawapendi ute wake, yani mtu hajawahi kunywa supu ya bamia. Sasa akikunywa tu ule ute katika ladha ya mwisho ile anapokunywa, basi huhisi kichefuchefu ama muda wote anaweza akatapika. Hasara nyingine, kushikamana tumboni kwa baadhi ya watu. Ute wa bamia unaweza kusababisha hali ya kutopata raha tumboni kwa wengine. Unaona, ute ule unaweza kushikamana, kugandamana kwa baadhi ya watu. Hasara nyingine huenda likachangia kuongezeka kwa tatizo la ardhi kwa baadhi ya watu kwa sababu ya kemikali zinazoitwa salonine zilizopo kwa kiwango kidogo sana kwenye bamia. Kwa kawaida, kula bamia kwa kiasi cha kawaida ni salama sana na kuna faida nyingi kiafya. Kula bamia kwa afya walau hata kwa wiki mara tatu, mara nne, au unakunywa supu kipegi moja tu, unachanganya bamia tatu mbili, unachuja supu yake, unakunywa asubuhi, hata kwa wiki mara nne mara mbili, itakulinda afya yako, na kwa kuwa husaidia moja kwa moja kupata kinga ya mwili, basi ni muhimu sana. Kinga ya mwili hupatikana kwenye vyakula vyenye vitamini C kama limao, machungwa na pia bamia na vitu vingine vingine. Hivyo mwili wako utakulinda sana. Na pia kwa wale wanaougua mafua, basi ni muhimu muda wenu kutumia supu ya bamia, mtapona bana. Lakini mtangulishe Mungu katika kila kitu, yeye anajua kila kitu alichoumba kinasaidia. Asante kwa kuwa na VamTv Online. Si haba tutakuandalia makala na faida mingi za vitu kadhaa ambavyo vitakusaidia kiafya zaidi. Asante sana. Mimi ni Mr. King Vam, tuwe wote katika makala na simulizi ambazo zinaruka live kupitia VamTv Online. Usiache kunipea sapoti. Ukinipea sapoti tutakuwa imara zaidi na kukuandalia kitu kilicho bora zaidi. Asante.